Stori nyingine tena ambayo nimependa nizungumze na Sadi hapa. Video ambayo tunaweza kusema kwa mwaka huu 2026, the biggest video. Bila shaka huwezi acha kuitaja video kwa maana ya viewership, kwa maana ya kuvutia watazamaji, video ya Finale yake Bien, msanii kutoka nchini Kenya ambayo amemshirikisha Ali Kiba. Wimbo ulianza slow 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 slow, lakini sasa hivi ni kama moto bushfire unavyosambaa kila sehemu, unafanya vizuri, lakini chilia mbali namba zake sasa hivi YouTube ina views milioni 20 na kuendelea and still counting ndani ya mwezi mmoja. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na pengine kwa Bien hata kwa Ali, hii ni moja kati ya video kubwa sana katika career zao, kwa sababu si mchezo. Sasa mimi nilikuwa nawaza kwamba tumekuwa tukiona Bien ni msanii mkubwa, anapendwa, very talented kutoka Kenya, lakini kolabo zake na Watanzania zimekuwa zikipendwa sana, chilia mbali hiyo na Ali. Tukirudi nyuma pia ngoma ambayo alishirikiana na Marioo imefanya vizuri sana katika nchi zote na moja kati ya ngoma nzuri sana zao wote, sio? Lakini sasa nikawaza hapa, what if Bien akaamua kuachia album na hii album akaita
Bien.
Bien, naweza kawa ni X Bongo au featuring Bongo, halafu humo ndani Bien kafanya kolabo na wasanii wa Tanzania, au sio?
Featuring Bongo.
Kwa maana ya kwamba anaweza kuanza hizo mbili tayari shatoka na zingine kama zipo kwenye pipeline, halafu ikawa Bien featuring Harmonize, Bien featuring Nandy washafanya na Sauti Sol, Bien featuring Zuchu, featuring Fid Q au nini. Mimi natabiri kwamba siku Bien akifanya kolabo album ya aina hiyo itakuwa moja kati ya album kubwa, the biggest albums ever, kwa sababu ya audience ambayo itakusanya, kwa maana ya Bien anapendwa sana Kenya, lakini pia pendwa Tanzania. Ukiwaweka ukirank wasanii wa Kenya ambao wanafuatiliwa sana Tanzania, I think ni namba moja, au sio?
Moja. Yeah.
Yes.
Yeah, iko sawa.
So imagine that, Bwana Asad.
Mimi naliunga hilo mkono kwa asilimia laki ngapi niseme, kwa sababu Bien ye mwenyewe amekiri kwenye moja kati ya mahojiano akiwa anafanya na online media za pale Kenya, akiwa anazungumzia wimbo huu ambao amefanya na Alikiba. Tena aliuzungumza wimbo huu ukiwa umefikisha views milioni 1, kwa sababu tunavyozungumza akawa anasema yani wimbo Finally ndio wimbo yani mapokezi yake yani amemfanya yeye mwenyewe sasa kuona kwamba yeye kama solo artist kuona kabisa nimepokelewa vizuri. Na ukimwangalia Bien ambaye anasema hivyo, ameshafanya kazi na mtu kama Ayra Starr, amefanya kazi na Yemi Alade, umeona bana, ameshafanya kazi na Rayvanny, amefanya kazi na wasanii wakubwa, kwa mfano amefanya pia kazi na Fally Ipupa, lakini anakwambia wimbo huu wa Finally ni wimbo ambao yani yeye mwenyewe kama solo artist ameona kabisa yes, hii kazi imefanyaje, imepokelewa. Alifanya kazi na DJ Edu, huo wimbo ndo ulikuwa na watazamaji wengi YouTube kwa Bien kuliko mtu mwingine, kuliko wimbo mwingine. Nadhani wimbo ulikuwa na miezi kama 9, lakini ukiangalia wimbo na Alikiba ndani ya mwezi mmoja umeshafikisha watazamaji milioni 20 na zaidi. Umeona, ndani ya mwezi mmoja umekuja kupita ule wimbo ambao alimshirikisha DJ Edu ambao una watazamaji milioni 15 kwenye miezi kama 9. Sasa unaweza ukaona haya mapokezi, huyu ni msanii wa Tanzania, amefanya naye kazi, imekuwa na mapokezi hayo. Lakini pia ukiangalia records ambazo amepata kupitia wimbo wa Finally, ndio wimbo wa kwanza wa Kenya kwa mwaka 2026 kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja. Ndio wimbo ambao ni wa Bien ambao umevunja rekodi ya Kenya kufikisha views milioni 10 ndani ya siku 11. Huo ni wimbo gani? Bien kashirikishwa na Bien ameshirikiana na msanii wa Tanzania ambaye ni Alikiba. So unaweza ukapata picha sasa. Ngoma ambayo aliimba na Diamond Platnumz nayo ina miezi 9 kama si miezi 6 mpaka sasa hivi ambapo wamefanya pamoja, kama ni haijafika mwaka, lakini na watazamaji milioni 18. Wimbo ambao alishirikishwa na Marioo, una watazamaji sasa hivi ni milioni 50 na kitu. Unaweza ukaona sasa ni ndani ya mwaka tu milioni 50 na kitu. Kwa hiyo kolabo zake ambazo anafanya na wasanii kutoka Tanzania zinakuwa na mapokezi makubwa na zinapendwa.
Hii ngoma imefikisha 50M na kuendelea.
Ngoma ambayo video yake tukizungumzia
Kwa Marioo hiyo ni video ya kwanza kuweza kuwa na hizo numbers, eh?
ya na nataka nikuwekea hapa sawa kwa sababu
Huh? Mimi siku imagine kweli.
ya ina milioni 54, niko sahihi, milioni 54 ndani ya mwaka mmoja, kubwa sana ndani ya huu mwaka mmoja.
Damn. That's huge, mzee. Mmoja.
Ukiangalia wimbo ambao ameufanya na Diamond, kama nilivyosema ni miezi 9, wimbo huu una views milioni 18.
Yeah.
Umeona? Na hapa ndo nilikopo nazungumzia ngoma zake, nikizungumzia kazi zake ambazo zimekuwa na watazamaji wengi
Zile ambazo ameshirikiana na wasanii wa nchi zingine zina viewership the same.
kama hapana. Yani kwa mfano ni kupitisha hapa kidogo kama nilivyozungumzia kwa vile ambavyo najua, lakini nikupitishe kwa mfano kazi ambayo ameifanya na hata na Fally Ipupa, kwa sababu unajua Bien ye mwenyewe, kwa mfano kuna ngoma moja ambayo alipata hit song ambayo imefanya vizuri sana, All My Enemies Are Suffering, lakini ile ngoma haikupata mapokezi kama Final, japo yeye ni ngoma kubwa kwake, akaamua kufanya remix za kutosha, lakini haikufikia hapo.
Yeah.
Kwa mfano ana kazi na Adekunle Gold, ina mwaka mmoja tangu umetoka, ina views milioni 3. Umeona eh? Ana kazi na Phyno kutoka pia Nigeria, ina views 91,000. Hii alitoa ni ilikopo ni ili tusema audio tu, umeona eh? Lakini kuna kazi nataka niseme hizi ambazo ni na hawa wasanii wakubwa. Na kazi na Fally Ipupa ina mwaka mmoja, hii ni Masheri Remix, ina watazamaji milioni 1.1 ndani ya mwaka mmoja. Ana kazi Bien, natafuta hii ya Yemi Alade, naangalia majina makubwa ambayo amefanya nayo. Kwa mfano okay, niangalie ambayo amefanya na Yemi Alade. Hii hapa ni All My Enemies Are Suffering, hii aliofanya na Yemi Alade pia na miezi 4 na 69,000. Saizi ni audio, lakini bado unaangalia jina la Yemi Alade ni mkubwa, si ndio? Lakini amefanya pia na Khaligraph, unaweza kuona hivyo. Na ukiangalia kama vile ambavyo nimesema, video ambayo ni popular kwake kuliko yoyote ambayo ina watazamaji wengi ni ya Alikiba. Yaani ndani ya mwezi mmoja video yake na Alikiba ndio imekuwa ni video yenye watazamaji wengi kwenye YouTube account ya Bien kuliko wimbo wowote tangu ameanza kufanya yeye mwenyewe kama solo artist. Alafu ndo inafuata hii na DJ Edu, wimbo unaitwa Too Easy ambao hii nilisema ina miezi 9, ni miaka miwili, ina milioni 15. Ya miezi 9 ni ile na Diamond. Kwa wimbo ambao ulikuwa na watazamaji wengi ni huu unaitwa Too Easy akiwa na DJ Edu, ulikuwa na miaka miwili una watazamaji milioni 15. Lakini sasa hivi wimbo wa miaka miwili umepitwa na wimbo ndani ya mwezi mmoja.
I see.
Alafu ndo inafuata hapo project yake nyingine kubwa All My Enemies Are Suffering ambayo ina miezi 9 ina watazamaji milioni 9. Kwa sasa angalia ngoma zote ambazo ameimba na wasanii wa Tanzania zimekuwa na mapokezi makubwa ndani ya muda mfupi. Na Diamond japo ameshirikishwa miezi 9 milioni 18, na Marioo mwaka mmoja milioni 54.
Yeah. So it's easy to say kwamba kolabo yoyote, of course inategemea na msanii, maana wasanii wote waliowashirikisha wanapendwa Tanzania, sio?
Yeah.
Kolabo yoyote ya Bien akifanya na msanii wa Tanzania is a hit. Ndio maana tumeraise hiyo issue kwamba kama akifanya sasa album Bien featuring Bongo, Bien x Bongo as an album, nyimbo 12, 15 na nini, itakuwa the best, itakuwa best selling album, itakuwa na numbers kuliko album nyingi ambazo zimewahi kutoka. Sasa nataka mimi nawaza kitu. Kuna namna pia Bien inamsaidia kwa nini anapendwa Tanzania. Bien ni mtu anayejua sana diplomasia na anatujua vizuri sana wa Tanzania.
Sana.
Kuna maneno huwa yanatokea tokea, ndio maana anakuwaga mkali sana pale ambapo akianza kuhusishwa kwenye migogoro yetu huku, sio?
Beef.
Anakuwa mkali na anakemea haraka sana, lakini mara nyingi sana tumekuwa tukimuona pale ambapo hizi beef za majirani zetu zikitokea, zinatokeaga sometime, kuna kitu mtu kaongea inalipuka, lakini yeye amekuwa Mjanja sana, na hata interview za Kenya akihojiwa na media za kule, angalia namna ambavyo amekuwa akiongea vizuri.
Yeah.
Wengine wanaingiaga kwenye ule
Ile
wanajazwa moto na kuanza kuongea kauli ambazo zina udhi upande wa pili, lakini yeye amekuwa very diplomatic na akitaka amani zaidi na tupendane East Africa moja jamani.
udhi wa Tanzania.
Nadhani pia hiyo ni miongoni mwa kwa nini Bien anapendwa sana.
Na mfano mzuri ni kile ambacho kilitokea. Unakumbuka kuna ile issue ilitokea ya Diamond Platnumz, Willy Paul alipoenda kuperform kule Kenya, yale mambo yaliyotokea kwamba bana wa Kenya tujapata nafasi, wanaokuja wageni ndo kama wanazingatiwa na nini. Jamaa watu walivyokuwa akizungumza, yeye alizungumza very positive na hakutaka kuonyesha kwamba mimi nimebase Kenya na nini, umeona. Lakini pia juzi wakati imetoka project yake ina Bien alomshirikisha, walioshirikiana na Alikiba, akaanza kuulizwa, umeona ulitoa ngoma na Diamond Katamu, si ndio? Umetoa ngoma na Alikiba, unadhani yani kwamba yupi msanii noma na nini? Akasema hii kushindanisha wasanii ni mentality za kimaskini. Umeona, alizungumza vile kwamba mimi sitaki kushindanishwa. Akasema sisi ni wasanii wakali, Diamond ni mkali, Marioo ni mkali, Alikiba ni nini? Ni mkali. Ndio ile zikatokea hoja, wewe imba, tuache si mashabiki, hata kama tutakuwa na mentality za kimaskini, wewe fanyaje? Wewe fanya muziki. Kwa hiyo ukiangalia tu, angekuwa ni msanii mwingine, kwa sababu ngoma yake si ndo Finally, angesema Finally ni ngoma kali na nini, kwa sababu ni ngoma yangu. Lakini yeye amesemaje? Tusishindanishe wasanii, ni mentality za kimaskini. Kwa hiyo ulichokisema kwamba anajua diplomasia na anajua wabongo ni watu ambao tuna reactigi kweli kweli, kama utakuwa umeenda, yani sisi tunaona ukweli ni huu alafu ukapinda. Kwa mfano zile issues zinatokea labda let's say za wasanii kwa tunazungumzia Charity Begin at Home ambao alianzisha Kenya. Ukiangalia akihojiwa, yeye ni mtu ambaye anasema tufanye kazi, tufanye mziki. Ile ya Willy Paul pia ilivyotokea na Diamond, yani ni mtu ajiingizi kwenye hivyo vitu, umeona. Sitaki kwamba kuzungumza vibaya kumtaja msanii mwingine. Kwa mfano Khaligraph Jones alisema unakuta mtu ananiomba msaada alafu kwenye page yake amemposti Diamond. Sasa which kwenye siasa za muziki hiyo kwa Khaligraph sio kitu kizuri,
Kuna namna tayari mashabiki wa Diamond wamepata vibe mbaya.
mbaya, lakini
Sasa Bien hayuko hivyo, yuko very smart katika kuplay hizo siasa za muziki.
kabisa sana, yani yuko vizuri kwenye hizo namna. Lakini pia ukiangalia huwa ni mtu ambaye anazisupport. Unajua kuna msanii ambaye unafanya naye kazi, kwa mfano kazi labda na Diamond, msanii mwingine unakuta si kitu ambacho anaendelea labda kukiperform, kukipa ile thamani, lakini amekuwa akifanya hivyo. Tunaona namna ambavyo akipanda kwenye stage ana perform Nairobi, kwa sababu ile ni nipe nikupe. Lakini pia yeye huwa anasema sisi Tanzania tukienda tunafanya kazi, tunafanya, yani ni mtu ambaye anajua kwamba nimetoa kazi nifanye nini. Ukiacha kwa mfano hata YouTube, unajua huu wimbo wa Bien na Alikiba Finally umemfanya Alikiba hata Spotify amefanya vizuri, kwa sababu ana muda hajafikisha ile tunasema half million, 500,000 kwenda mbele, alikuwa hajampita hata Harmonize. Lakini sasa hivi ukiangalia monthly listeners ana 600,000 na pointi pointi, amempita Alikiba, amempita Harmonize kidogo pale, ana 600,000 na ngapi ngapi.
Imepanda.
Lakini ukiangalia wimbo una tayari una Spotify una listeners milioni kwenda mbele, which sio kitu simple simple. Tunafahamu namna ambavyo bado mashabiki wetu wako kwenye soko kubwa sana la YouTube, lakini tukiona huko unafanya vizuri, unafanyaje? So ni mafanikio, hatusemi ni mafanikio ya Alikiba tu na Bien, tunasema ni mafanikio ya Bien anapokuwa pia anashirikiana na wasanii wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia Marioo ndo kama hivyo mwenyewe umesema ni kitu kikubwa. Marioo mwaka mmoja views milioni 54, sio
That's huge. Yeah.
tofautisha Bien na wenzake sana. Mimi kwanza ujue anaweza pia siasa vizuri kwa level ya Bien ama ukubwa wa Bien. Angekuwa msanii mwingine angeona bana, mimi nilikuwa na sababu ya kupata watazamaji, umeone? Kwa sababu unajua wakati inatoka Finally imetoka Happy, kwa sababu Happy ilitoka usiku wa kuamkia Idi, alafu ikakaa kama siku moja ndio imekuja nini Finally. Kukawa kuna ile fukuto la mashabiki wa Kiba na Diamond. Huku muona Bien amejichanganya kwenye hizi beef, alikuwa akizungumza mziki, anazungumza wimbo wake, lakini kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusu wimbo huo na kusema ndio wimbo wa kwanza yeye kama solo artist kuona yani umemfurahisha kwa mapokezi yake.
Ile pale ni kitu kikubwa, mashabiki wa Alikiba wanafurahi kwamba sisi tumemfanya jamaa haya mafanikio, anaona kama solo artist. Kwa sababu ukiangalia kama Sauti Sol alishafanya kazi nyingi, alishafanya kazi na Alikiba ni kazi mbili. Hii ni kazi nyingine ya tatu inamkutanisha Bien na Alikiba. Alikutana kwenye ile ya kwanza
Unconditional Love na Sauti Sol.
Alafu Alikiba aliwashirikisha kwenye ngoma inaitwa Let Me kwenye albamu yake ya The Only One King. Alafu sasa hivi na nilivyozungumza na Aba ambaye ametengeneza Finally, aliniambia alirekodi ngoma hizo mbili. Kwa hiyo imetoka Finally, bado hiyo ngoma nyingine hatujajua itakuwa ya namna gani. Kwa hiyo the way ambavyo anazungumza ina maana anaiweza siasa vizuri ya muziki, kwamba huu wimbo mapokezi yake ni makubwa, yani amefurahishwa. Sasa unafikiri mashabiki wa Alikiba wataacha kumpenda? Mashabiki wa Diamond wanampenda kwa sababu alivyoulizwa kuhusu Katamu amesifia ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo asante. So you feel. Yeah.
Sasa so tulitaka tumpe maua yake bwana Bien, sharo sana kwa huyu jamaa, lakini tile tumempa wazo sasa kwamba huu mwendelezo uwe sasa katika package. Either tunatamani iwe ni album nzima Bien x Bongo au featuring Bongo, lakini kama ni ngumu sana anaweza kumwangalia nani ana chemist naye zaidi. Sadi ameshasema kuna ngoma nyingine tena kwa Aba, so inaweza kawa akaifanya kuwa between yeye na Ali, bado itaendelea kuwa noma sana, sababu mfano Finally ni tosha kuonesha kwamba lazima kitakuwa ni kitu kikubwa
na wana chemistry hatari, kwa sababu ukisikiliza Finally ye kwanza Bien anavyofanya intro ya ngoma, kuingia kwenye ngoma, anavyokuja kupokea Alikiba, so yani ni ngoma ambayo huwezi kusema kwamba mimi bana nimeenjoy tu upande mmoja, upande mwingine sijaenjoy, labda fulani hivi fulani hivi. Utampenda mtu kwenye kila engo yake. Kusema Alikiba bana akipandisha pale watati na enjoy, huyu alivyofungua na enjoy. Na mimi kwa sababu Bien, kwa level ya Bien sidhani kama kuna msanii eti Bongo Bien atamwambia bana tufanye kazi alafu akafanyaje akampindulia. Ni msanii mkubwa by the way, amefanya vizuri na Sauti Sol, lakini pia mwenyewe alivyofanya project zake tumeona amefika mpaka kwenye, amefanya media tour mpaka Marekani. Unaona the way ambavyo anapokelewa, ni mtu ambaye ana namba nzuri, ana status nzuri. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize pia alisema atafanya ngoma na Bien. Sidhani tu kama Harmonize ataenda kumshirikisha afu Bien asifanye naye ngoma. Umeona alivyokuwa anahojiwa Kenya, umeona. Lakini ukiangalia pia hata Harmonize niliona alizungumza vizuri sana, nikasema kuna mazingira pia anatengeneza mimi kwenye siasa ya muziki. Alisema wimbo wake aliutoa kipindi pamoja na ngoma zinazofanya vizuri sasa, akasema Finally ni wimbo ambao umekutanisha majanti ambao wamefanya vizuri, mimi kuwa namba 2 ni kitu kikubwa. Sasa you feel, yani msanii Harmonize anasifu Finally, anasema mimi kuwa namba 2 wa Kenya kunifanya namba 2 ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hapo kwa Harmonize tunasema ni 100% wanaweza kufanya ngoma na Diamond. Kama amemshirikisha Diamond alimshirikisha, nadhani kuna asilimia kubwa labda watakuwa na ngoma pia na Diamond, au yeye akimshirikisha Diamond hawezi kukataa. Nando alishafanya kazi Sauti Sol, akitaka collaboration ndo aje amtake tena Marioo, ndo kijana wake rafiki yake ashafanya Nairobi imefanya poa. Kwa hiyo hao majina tu nimetaja kama matano ni noma. Sasa imagine ametoa album kwamba hii ni Bien, tunasema labda X pale Bongo Flava,
itakuwa balaa, itakuwa balaa. Ujumbe ukufikie bwana Bien, utatushukuru baadaye. Asante sana Sadi, asante sana mwana SnS. Mtazamo wako upi katika hii tuliyokuwa tunazungumza? Mimi na Sadi tutakuwa tukija tukizungumza hizi issue za showbiz hapa na pale, kwa sababu naamini kwamba umenimiss pia mimi katika upande huu wa burudani. Hadi wakati mwingine tutakuja na kitu gani tuambie, na kama una suggestions kitu gani ambacho tukizungumzia hapa tuambie kwenye comments. Hadi wakati mwingine, kwa heri.